Langu jina ninaitwa Profesa Mandela, hapa nikiwa kwenye hizi viunga vya hapa Chamanzi, lakini nikiwa kwenye ukumbi mashuhuri kabisa ambako wageni waalikwa wanaendelea kujongea kwenye ukumbi huu kwa ajili tu ya sherehe ya mtoto wetu Diana Hussein kwa ajili ya tafrija yake kubwa, sherehe kubwa. Lakini kabla ya sherehe hii kubwa alishafanyiwa tayari sherehe kwenye shule ya Temeke SDA iliyoko pale viwanja vya Mgeni Nani Mbagala hiyo nafikiri. Kwa hiyo tuko hapa katika siku ya leo kukuletea habari zote mubashara zitakazotoka kwenye ukumbi huu mashuhuri ulioko Chamanzi. Ukumbi mkubwa, ukumbi umependeza. Naona wapambaji kama jinsi tunavyoona mazingira yamekuwa yako barabara kabisa. Sasa turudi hapa kwenye hizi studio zetu za Wasamalia TV. Kuna machache ya kuweza kuzungumza nanyi wageni waalikwa na kumsikiliza mwenyewe mwenye shughuli Diana Hussein akiwa na machache ya kuweza kuzungumza nanyi katika siku ya leo, siku ambayo ni ya furaha, siku ya kunywa bia, soda na vyakula vyote mubashara kabisa, vyakula vyenye ladha mbalimbali. Ninawaona wageni waalikwa wengine wametoka Zanzibar, wapo kona kabisa kule. Naona kabisa kona kule wamekaa mwishoni, lakini kuna wageni wengine wametoka Japani kwa ajili ya shughuli ya mtoto Diana Hussein, wakiwa wameshafika kwenye hivi viwanja vya Chamanzi hapa kwenye ukumbi huu mashuhuri kabisa. Lakini ninaona walimu wake, ninaona pia baba zake na mama zake na marafiki wako hapa wamejazana kwenye huu ukumbi mashuhuri kabisa. Lakini moja kwa moja nimwachie maiki kwake Diana Hussein, ana machache ya kuweza kuzungumza na ndugu zake walioko kwenye skrini hii ya Wasamalia TV. Diana, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, marhaba. Hii ni marhaba kwa wote wageni waalikwa walioko hapa wanaokutazama kwa sasa hivi kupitia hizi studio za Wasamalia. Ziko kwenye ukumbi huu huu hapa hapa ndani, ingawa wao hawatuoni, lakini tuko kwenye ukumbi huu huu ndani humu. Wanataka kujua siku ya leo umeipokeje ya tarehe 21 ya mwezi wa 9 2025. Ni sherehe kwako kubwa, umeipokeje? Ili wageni waalikwa wengine wanaokutazama hapa waliojazana umati huu, umeipokeje siku ya leo hii?
Nimeipokea vizuri sana and nachowaambia kwamba without you nothing I am, kwa sababu without you, yes, nothing I am.
Without, nini? Without you. Jamani, kimombo hicho, kimombo. Yaani mtu uliotoa mchango wako kuhusu Diana Hussein umetoa kihalali na unapata na elimu hapa hapa.
Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba nawashukuruni sana, maana bila nyinyi mimi nisingekuwa kwenye hii party, maana ningekuwa it's like nothing, lakini kwa sababu mpo nyinyi, mmenisupport, mmetoa michango yenu, mmenisaidia kufanikisha hii sherehe, nawashukuruni sana. Na pia nachukua nafasi hii kumshukuru mama yangu na baba yangu, bila wao mimi nisingefika hapa.
Okay, kama jinsi mlivyomsikia mtoto Diana Hussein, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mtoto Diana amewashukuru sana wageni waalikwa wote ambao wamefika kwenye viunga hivi vya Chamanzi, kwenye ukumbi huu mkubwa na ukumbi mashuhuri. Anasema asante sana, anawashukuru kwa michango yenu, maana bila nyinyi yeye leo asingejisikia uwepo wake kwenye shughuli hii ambayo imekuwa murua, imekuwa salama. Naona ulinzi umejazana nje ya geti hapo. Kuna kampuni ambayo imechukua tenda ya kuweza kulinda ukumbi kuhakikisha kwamba shughuli imekuwa barabara, kutokana kwamba na wageni waalikwa wote waliotokea sehemu mbalimbali kama nilivyokuambia, Zanzibari, Japani, wengine wametoka Mwanza, wengine wametoka Mbeya, Dodoma na sehemu mbalimbali, Uchagani huko, Sehemu mbalimbali kwelikweli, wageni wamependeza, wamevaa suti. Nikitazama kule kona naona magauni yameshehena vizuri, lakini naona kama sare pia zimetanda kutoka pale wafanyabiashara wakubwa kutoka Stereo, wageni hawa wakubwa kutoka Stereo na wafanyabiashara wa vitengo mbalimbali, tukizungumzia vitengo vya ndizi mbichi, vitengo vya pilipili, vitengo vya hoho, ndizi mbivu pale, kitengo cha mitumba, wakina Mandela wako pale. Nafikiri wote anawashukuru sana anawashukuru sana kiukweli. Mungu awabariki na aendelee kuwajaza pale walipopungukiwa. Mungu akawajaze.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kiko sawa, na sasa hivi tunapokea maagizo kutoka nje ya geti kwamba tayari shughuli yetu sasa inaanza, inataka kuanza. Na nimwache sasa Diana akabadilishe nguo zake sasa, akavae nguo ambazo zinaweza kuendana na hali ya halisi ya wageni waalikwa. Nguo zake ni za rangi fulani. Hizo ni kodi ambazo ninakufanyia surprise kuhusu mavazi ya mtoto Diana. Ni mavazi ya nguvu kweli kweli, ni mshono kutoka pale China. Mavazi yametoka China, ni oda moja kwa moja kutoka pale nchi ya China. Ni mavazi kabisa ya Kichina. Sasa Diana, shuleni ambako ni Temeke pale SDA, ulishika nafasi ya ngapi tukiwa kipindi kile tumekuja kufanya interview na wewe? Ulituambia ulishika nafasi ya pili.
Pili.
Ni masomo gani hasa ambayo unayoyapenda ili hata wageni waalikwa nao pia wana watoto zao pia wanataka kujifunza kupitia kwako? Masomo gani ambayo unayapenda?
Hisabati, sayansi na Kiingereza.
E bwana, hisabati, sayansi na Kiingereza, yote hayo ni masomo ndugu mtazamaji, ya kupitia hapa kwenye studio za Wasamalia zilizoko hapa hapa kwenye ukumbi mkubwa hapa Chamanzi. Ni masomo magumu kweli kweli, ambako kama kichwa chako tu hakiko sawasawa, basi kila siku utakuwa unakunywa Panado au Paracetamol zikitoka kwenye mafamasi tofauti tofauti. Ni masomo makubwa. Hili ni kombe ambalo linatakiwa kichwa kiwe strong, kichwa kiwe yani kimetulia, yani ubongo umetulia, kichwa hakistahili kuwa na mambo mengi. Yani mtoto sijui anaenda sijui kucheza disco, sijui anaenda kucheza sijui nini sijui nini, yani masomo hayo hayatakiwi mtoto arukeuke, sijui aende wapi aende wapi. Anatakiwa atulize ubongo, kwa sababu hili ni kombe la sayansi. Wenzangu na mimi ambao tumesomea hayo masomo, ingawa mimi nimesomea masuala ya art, lakini Diana hapa ni masuala ya sayansi, kombe la sayansi ambalo linaitwa PCB, Physics and Biology.
Chemistry, biology.
Ni masomo magumu kwelikweli hayo. Sasa unataka uwe nani hapo baadaye, baada ya kumalizana na Temeke SDA, baada ya kwenda chuo 5 na 6, utakapoingia sasa kwenye kuisaidia jamii kiujumla, unataka kuwa nani?
Ndoto yangu ni kuwa daktari bingwa, yani profesa. Yes, profesa wa kupasua mapacha.
Kupasua mapacha
Yani kuna mapacha ambao wamebandana, kwa hiyo
wameungana wale.
yes, kuwatenganisha. That is what I mean. Yani niwatenganishe na pia niwe profesa ambaye nategemewa na nchi nzima, hata nchi za nje.
Haiwezekani. Sasa ni ndoto zako kabisa au tu unaongea kuwafurahisha wageni waalikwa waliotoa noti zao hapa kuja kukusapoti? Hilo ni kutoka moyoni au ni kutoka tu mdomoni?
Hii ni kutoka
Maana ongea ile kitu ambacho watazamaji kitakachowagusa. Wapo wengine wana pesa zao hapa, Wapo wengine hapa wakina wapo mama zako, baba zako, kaka zako, nyumba zako wanataka kufahamu kwamba wanaweza wakakuchangia hapa milioni 20 sasa hivi za kukupeleka huko nje China huko, ukasomee Japani huko, Marekani huko. Hebu sema kile kitu ambacho kinaugusa kwenye moyo wako. Watu watazamaji wanataka kujua, kuna wadhamini wapo hapa.
Hii ni kutoka moyoni mwangu, ndio ndoto yangu, na kama Mungu ataendelea kunipa uhai, natamani yani watu wanisupport kufikia lengo langu ambalo nalihitaji.
Mm. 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 Okay. Mabibi na mabwana, itifaki sasa imezingatiwa. Mtoto Diana Hussein anasema kwamba baada tu ya kumalizana na shule ya sekondari 5-6, lakini kwenda chuo, malengo yake makubwa ni kuweza kuwa daktari bingwa ya kufanya upasuaji wa watoto walioungana. Nafikiri tu wote wageni waalikwa, nikisema kwamba watoto walioungana, mnajua ni watoto walemavu hawa. Mara nyingi sana madaktari wa namna hiyo huwa ni wachache hapa duniani. Sasa mtoto Diana Hussein anataka awe daktari bingwa au profesa akafanye kazi nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia na ndani ya Tanzania hii, kuwa daktari bingwa wa watoto walioungana. Si watoto tu, mpaka kupasua ubongo. Ni mtoto ambaye ni malengo yake ya dhati kabisa kutoka moyoni, na fikiri Mungu aendelee kumsimamia kwa kauli yake hiyo, ikawe hivyo na ikawe heri juu yake, na Mungu aweze kumbariki kwa jina la Yesu Kristo aliyo hai, na mamlaka ya wafalme duniani kote, baraka zote ziwe juu yake. Mabibi na mabwana, karibuni sana sasa kwenye tafrija yetu hii. Nafikiri kila kitu kiko sawa. Namuona MC amependeza kwelikweli, amekuwa kama yeye ndo mwenye shughuli. Lakini wageni waalikwa, naona suti zimetamaraki kila mahali, magauni mazuri, wa kutoka studio naona wamependeza kwelikweli. Sasa Diana, neno lako la mwisho sasa kwa wageni waalikwa kiujumla kwa wakati huu ambako tayari ninaona wengine wanaendelea kuingia ingia, wengine wakiwa wako barabarani, wote wa kutoka Japani kule, wa kutoka China, wa kutoka visiwani Zanzibari, wa kutoka Moshi, ninawaona wote wamekuwa mubashara kabisa. Neno lako la mwisho sasa kwa Watanzania ambao wanakufuatilia kupitia hii sherehe yako ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 9 2025.
Nawakaribisheni,
Ikaribie tu mic hapo.
nawakaribisheni na natamani waje wengi ili sherehe izidi kupamba na iwe nzuri. Kwa herini, kwa sasa naenda kubadilisha nguo, tutaonana katika sherehe yangu.
Naam, nafikiri tu tumpe ruksa kidogo kwa sababu naona wakati umekaribia wa kuanza na shughuli yetu hii pendwa kabisa ambayo imeandaliwa na nyinyi wanakamati. Mmetoa michango yenu, mmetoa kila ambacho mmeona kwamba kinaweza kikamsaidia mtoto wetu kipenzi Diana Hussein katika shughuli yake hii ya kuweza kumpa matumaini makubwa ya safari yake juu ya upatikanaji wa elimu kutoka pale Temeke SDA. Ni shule bora kabisa. Sasa sijajua ni bora au inakuwaje, lakini shule bora ni kumuona mtoto akiwa na akili kubwa na akili ya kinidhamu, akili ya ustaarabu, kwa sababu shule nyingi sana ni bora, lakini kuna zingine bora shule. Kwa nini ulichagua kabla ya kuwaaga? Nafikiri tayari umeshawaaga. Kwa nini nikuulize tu swali la nyongeza, ingawa umeshawaaga wageni waalikwa kwenda kujiandaa sasa hivi katika shughuli yako, nini kilichokufanya mpaka uyakumbatie masomo magumu ambayo darasa zima halikuweza kushika hayo masomo? Nini kilichokuvutia?
Napenda kitu ambacho watu wanasema kwamba ni kigumu. Iko ndo ninacho najua kabisa nikikifanya hiki nitapata hela. Kwa sababu jinsi watu wanavyokuwa wakisema kwamba ni kigumu, kwangu ndio kinakuwa kirahisi.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa ninawaona wageni waalikwa wanaingia, wengine wanagonga studio. Zote hizi ni shamra shamra ambazo za mtoto Diana Hussein akiwakaribisha, kashawaaga, anaenda kujiandaa sasa. Lakini tu nilimuuliza swali la uzushi kuhusu kwamba kwa nini yeye anapenda masomo magumu. Anasema kwamba mimi kilichokuwa kigumu mimi ndo napambana nacho. Hebu tazama mtoto akili yake ilivyokuwa kubwa, IQ. Maana ukizungumza na mtoto unajua kabisa kwamba huyu baadaye ataisumbua dunia.
Atakuwa ni mtu professional kwelikweli kwenye masuala ya upasuaji. Nafikiri tu nisiwachoshe wageni waalikwa, karibuni sana, na kila kitu kiko sawa, chakula kizuri, kinywaji, kila unachokitaka kipo. Ni wewe tu mwenyewe kukaa na kutulia na kuona namna ya kuweza kuliendea hii swala la furaha siku ya leo. Nafikiri mtoto wangu, ninakutakia safari njema ya sherehe yako ambayo imefaana kweli kweli katika siku hii ya leo, na Mungu pia akubariki na Mungu akusimamie, na malaika wa ulinzi waendelee kukulinda kila hatua unayokanyaga, na ardhi pia ikasikie hatua yako ili uweze kuwa daktari bingwa wa kuweza kuwaachanisha hao mapacha walioungana, lakini pia na watu wanaosumbulia masuala ya ubongo uende kujua namna ya kuweza kuwapasua ubongo ili kuweza kuwaweka sawa. Mungu akulinde na akubariki na kutakia sherehe njema.
Amin. Asante.
Mabibi na mabwana, baada ya kumalizana na mtoto Diana Hussein katika shamla shamla za sherehe ya leo ya tarehe 21 ya mwezi wa 9 2025, sasa tu tumeona tena tuweze kuzungumza na mwenyekiti wa kamati aliyoifanya hii shughuli sasa iwe shughuli kweli kweli na watu kupendeza kote na kutumia gharama kubwa ya kuweza kushonesha sare, suti na magauni ya bei tofauti tofauti, magauni ya 500,000, 200,000, 300,000. Watu wamependeza, lakini shughuli hii ni mwenyekiti aliyoko mbele yenu kwenye hizi studio za Wasamalia ambazo zinalindima kwenye viwanja hivi hivi vya Chamazi kwenye huu ukumbi mkubwa sana. Kwa Chamazi hii tukizungumzia ukumbi basi ni ukumbi huu. Tumeona ni vema tuzungumze naye tuone naye ana machache ya kuweza kuzungumza na wageni waalikwa wote mliofika hapa na wengine ninawaona kwa mbali mkiwa mnaingia, nikimuona pale Guro kutoka pale viwanja vya Mgeni Nani, nafikiri ni viwanja fulani fulani hivi. Ni mfanyabiashara hodari kabisa wa magenge ya kuwafanya watu waweze kunenepeana kwenye majumba. Huyu ni Glory, ni Glory au ni Gulo, ni jina la Kilugha. Lakini mwenyekiti, mbona umepoa sana? Kwanza pole pole sana kwa kazi kubwa ulioifanya kuwafanya wageni waalikwa wote waweze kufika mahali ambako palipopendeza. Maana kuna wenye viti wengine wa shughuli kama hizi kipindi hiki huwa wanachanganyikiwa na mazingira yanakuwa magumu sana, lakini wewe umefanya sherehe imekuwa mubashara kabisa, sherehe imekuwa nzuri na watu wamependeza, ukumbi umepambwa vizuri, una rangi mbalimbali. Nikimwona MC sijui umemtoa wapi, kapendeza kwelikweli. Kwanza nikupe hilo hongera sana.
Asante sana.
Lakini umenywea, umekuwa mpole sana wakati shughuli imefaana.
Muda bado, kwa sababu ndo kwanza tunaanza, tutaendelea kuchangamka muda hadi muda.
Muda bado.
Muda bado, ndo kwanza tunaanza.
Mwenyekiti mpaka sasa hivi bado hajajiandaa. Hebu tazama kiongozi kama huyu kwa wakati huu ambako tunaelekea sasa kwenda shughuli kuanza, yeye bado anahakikisha kwamba kila kitu kimekaa barabara, anahakikisha kila kitu kimenyooka, ili akienda naye kuvaa mavazi yake ambayo tayari yameandaliwa special kwa shughuli hii ambayo ameihangaikia kwa muda mrefu, miezi mitatu anahangaika kujua namna ya shughuli kwenda kunoga. Mpaka sasa hivi bado yuko ukumbini tu, anahakikisha kwamba kwenye sekta ya mapambo, kwenye sekta ya video production, kwenye sekta ya masuala ya misosi, vinywaji, sijui mambo ya bia yapo mwenyekiti. Kwanza bia zipo, kila kitu kipo.
Kila kitu kipo.
Kwa hiyo anahakikisha kila kitu kiko salama, alafu ndo aende kubadilisha mavazi ili naye pia aendane na ukumbi kama jinsi ulivyo na kama jinsi alivyo uandaa. Sasa mwenyekiti, wageni waalikwa wanataka kufahamu kwamba hii shughuli ya leo inaisha saa ngapi na maandalizi kwa upande wako yamekaa vile vile kama jinsi ulivyowatangazia kwenye kadi au kuna utofauti kidogo, na kama kuna mabadiliko yoyote basi utaweza kuyasema hapa kwa wakati huu.
Karibu.
Kwanza kabisa shughuli iko vizuri sana.
Kwanza kwa majina ili wengine wakufahamu.
Kwa majina naitwa Rosiana Mngara, ni mwenyekiti wa sherehe hii.
Ndio.
Kuhusu swala la vyakula, vinywaji na kila kitu, itifaki imezingatiwa. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasherehesha. Panapo pungufu lolote mimi nitasimama kusema, lakini nina uhakika kwamba hakuna kitu kibovu. Watu wasipokula waniulize, wasipokunywa waniulize. Kila kitu kiko sawa. Na ndio maana mpaka dakika hii sijaweza kujiandaa, napambana kila kitu nikione kimekaa katika sehemu yake sahihi. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo wageni waalikwa, karibuni sana, tusherehekee sherehe ya mtoto wetu. Tusherehekee kwa pamoja. Karibuni.
Mwenyekiti anawakaribisha sana kwenye shughuli yake ya mtoto wake Diana Hussein, ambaye kasimama kwa niaba ya mamake mzazi, lakini si muda mrefu pia mamake mzazi ataingia kwenye viunga hivi ndani ya ukumbi, naye pia sijajua kashajiandaa au bado, lakini atakapokuja hapa utakuwa ni shuhuda. Je, ni vazi lake la ndani ya ukumbi linaendana au naye pia bado anahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, alafu ndo aende kujiandaa. Sasa mwenyekiti, umesema kila kitu kiko barabara kwenye upande wa vinywaji, upande wa misosi, na upande wa mziki pia nafikiri unasema kila kitu kiko sawa. Sasa kuna wengine wageni kutoka sehemu mbalimbali, wametoka labda mikoa, wanatoka mikoani, wanataka kufahamu pia mwisho wa sherehe hii ni saa ngapi? Wewe kama mwenyekiti ambako umepanga ratiba yako na timu yako.
Sherehe hii inazingatiwa kama muda huu wa kwanza ilikuwa saa 12 jioni. Tuna ratiba mpaka saa 5 kamili. Tu tumemaliza shughuli, watu waende wakawe kupumzika kwa ajili ya maandalizi ya kesho Jumatatu kuanza kazi sahihi.
Shughuli inatamatika mida ya saa 5 na kama hivi hii ni saa 12, tukitazama sasa hivi saa 12 na dakika 25, watu sasa wanamiminika kwenye viunga hivi vya ukumbi mashuhuri hapa Chamazi. Mwenyekiti wa sherehe anasema kwamba mwisho wa sherehe yetu ni saa 5 kamili, ili watu sasa wawahi majumbani kwao kwa ajili ya kwenda kujiandaa na masuala ya kazini ya siku ya kesho Jumatatu. Mwenyekiti, tunakushukuru sana na Mungu aendelee kukutunza na kukulinda ili wageni wengine walioko hapa kwenye skrini za Wasamalia TV siku moja wakutafute kwa ajili ya kwenda tu kuwasimamia shughuli zao kama shughuli hii ya mtoto Diana Hussein ulivyoisimamia na kuweza kuwa sherehe bora katika Tanzania. Mimi nasema katika watoto waliomaliza shule zote hapa Tanzania kwa mwaka huu, mtoto ambaye kafanyia sherehe kubwa katika Tanzania hii ni mtoto wako nambari 1 Diana. Sisi tunazunguka Tanzania hii kuona kuhudhuria kwenye sherehe mbalimbali, lakini hii shughuli hii ni shughuli ya kimataifa. Wageni kutoka Japani, kutoka China wako hapa mikoa yote ya Tanzania wamefika kwenye huu ukumbi. Lakini pia nikupe tu hongera kwa kuweza kuwaalika wafanyabiashara wenzio. Umesambaza kadi za kutosha, naona wamejazana kila engo ya ukumbi huu. Kwanza hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Je, umealika vitengo vyote vya Temeke Stereo tu au umekipendelea kitengo chako?
Hakuna niliyemwacha. Kila aliyestahili kualikwa nimempa mwaliko. Na karibuni sana tusherehekee. Tusherehekee sherehe ya kitofauti kabisa na sherehe za kawaida mlizozoea.
Yep. Ni mimi Profesa Mandela hapa ninaendelea kukuletea matangazo mubashara ya Wasamalia hapa, lakini pia tunaendelea kuzungumza na wageni mbalimbali ambao wanaingia kwenye viunga hivi, ukumbi mkubwa kabisa ulioko hapa Chamazi. Lakini sasa hivi tunategemea kumpokea mama mzazi wa Diana Hussein, naye pia ana machache ya kuweza kuzungumza nasi wageni waalikwa ambao tuko hapa. Tupo kwa ajili ya mtoto wake kipenzi, tuko hapa na tunaendelea kuwa naye. Tunakukaribisha tu mama mzazi uweze kuingia katika viunga hivi sasa kuzungumza na wageni waalikwa. Itifaki imezingatiwa. Mwenyekiti, tunakushukuru sana na Mungu akubariki, akujaze pale ulipopungukiwa, maana umetoa sana kwenye shughuli hii, umejitoa.
Asante. Ndio, asante sana.
Umejitoa sana na Mungu akubariki. Ngoja tuongee na mama mzazi ili tuone naye anaenda kuzungumza nini kwa wakati huu. Ukimuona mama shughuli kaingia, basi kila kitu kiko sawa, kama tu mwenyekiti alivyosema kwamba kila kitu kwa upande wake amekikamilisha, upande wa misosi, vinywaji, kila kitu, mapambo kama jinsi unavyoona mapambo yameng'aa kweli kweli. Yaani amefanya kila kitu kimekuwa bora kwa siku ya leo ya tarehe 21 ya mwezi wa 9 2025. Ni siku ambayo ni ya muhimu kweli kweli kwa mtoto wetu Diana Hussein, ambayo kama jinsi tulivyo toka kumsikiliza mtoto Diana kwamba ni mtoto ambaye malengo yake makubwa ni kuweza kuwaachanisha mapacha walioungana. Sasa mamake mzazi amefika hapa, anataka pia kuzungumza nanyi kwa wakati huu, kipindi shughuli inaelekea kuanza, sio muda mrefu inaenda kuanza. Tayari naona MC ameshakaa standby kwa ajili sasa ya kuwakaribisha wageni walioalikwa kwa siku hii ya leo. Karibu sana Mama Didi, Mama Diana. Naona bado
AKA Mama G. AKA Mama G.
AKA Mama G.
Yes.
Kuna Diana, Diana, alafu kuna Godfrey.
Diana, alafu kuna Godfrey. Yes.
Mwingine
Hao tu wawili.
hao tu wawili.
Yes.
Hujamwacha mtu nje?
Pana.
Maana kuna kumsahau baada ya sherehe hii kuona nzuri, sherehe mubashara kabisa, unaweza kumsahau mtoto wako nje.
Pana.
Lakini hata mimi pia ni mwanao.
Ni mama bora ninayejua. Yes.
Kabisa. Watazamaji wapo wanaokutazama hapa kupitia sasa hivi kipindi hiki cha shughuli yako cha mtoto Diana Hussein. Wageni waaliko wote ambao wamekukimbilia kwenye ukumbi huu, wanakutazama kwenye skrini sasa hivi. Umewaona kwanza? Umewaona? Hebu watazame kule, umewaona?
Yaani hawa unaowaona ni nusu ya watu. Hawa unaowaona ni nusu ya watu bado.
Umewaona walivyopendeza?
Bado hujaona. Wanaendelea kuja.
Naona wanamiminika kwenye viwanja hivi.
Na kuna watu wamenipigia simu, wengine wako airport kutoka Japani, wengine kutoka Arusha, wengine kutoka Mwanza.
Kutoka Japan.
Wanaingia muda si mrefu. Yes.
Shughuli kubwa hii.
Sana.
Sasa kwa macho ya rohoni ninaiona hii shughuli itashika nambari moja hapa kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa shughuli hii, kwa macho ya rohoni,
Ndio.
Hii shughuli naona kabisa itashika nafasi ya kwanza.
Umeona hivyo kwa sababu nimejipanga. Nimejipanga na hii shughuli. Sio mchezo.
Watu wote waliojazana kwenye ukumbi huu.
Nimejipanga kuhakikisha ukumbi unapambwa kwa rangi tofauti tofauti, lakini zenye kupendeza pia.
Naam.
Yes.
Ninawaona watu wamependeza, wamevaa suti, magauni yenye rangi tofauti tofauti, na ukumbi kiukweli umependeza. Nipe siri ya kufanikiwa hili jambo mpaka limekuwa kubwa na kushika nafasi ya kwanza hapa nchini Tanzania. Hii ni sherehe tu ya mtoto Diana. Wengi wanajua hii ni harusi. Mbona jambo limekuwa kubwa, yani limepita kwenye lenki ya harusi ambazo zinafanyika hapa Tanzania.
Yaani nikutoe shaka ndugu mtangazaji, nikutoe tu shaka.
Nipe siri kwanza. Watu wanataka kujifunza, wanataka kujifunza kwanza kupitia sherehe hii. Wako makini. Naona watu pia kutoka pale studio, ninaona watu pia kutoka pale Vijibweni, ninaona watu pia kutoka pale Kigamboni, ninaona Mbezi, ninaona kutoka Morogoro, China, kuna mgeni katoka Zanzibar visiwani pale, wako wanakusikiliza hapa.
Mbezi. Yes.
Nini siri ya kufanikisha hili jambo kwa ukubwa?
Yaani ndugu mtangazaji, kitu chochote ni maandalizi. Ukikiandaa kitu lazima kiwe bora na kiwe kizuri. Na kufanikiwa kwa sherehe hii, ninamshukuru rafiki yangu kipenzi, ndugu yangu, mdogo wangu,
Mtaje faster faster, mtaje tumjue.
mwenyekiti wa shughuli hii, Rose.
Mtaje tumjue, maana watu wamekaa kimya, wanataka kujua ni nani huyo ambaye anashukuriwa,
Yes. Yaani ukiona hizi design unazoona zinaingia tofauti tofauti hapa ukumbini, hii yote ni kwa ajili Rose alisimama katika engo yake kuhakikisha watu wote wanapendeza, kuhakikisha watu wote wanapendeza kwenye ukumbi huu.
Kama mwenyekiti. Na hii sare ninayoiona mbele yangu, hii sare hii ni nani aliyowadesignia hii sare?
Yes.
Naona kama ni tofauti, yani imekuwa kama unajua, nimeingia shughuli mbalimbali, shughuli za studio pale nimealikwa, kuna shughuli kama tatu hivi nimealikwa pale studio, soko la studio la wafanyabiashara pale nimealikwa, lakini vijola hivi sijui vijola sijui yani vimekaa muundo tofauti tofauti.
Yes.
Nani design? Alo designer.
Kama nilivyokwisha kukwambia, hii kazi ni ya mwenyekiti. Ndio alikuwa ananipa ushauri kwamba hao watu watavaa hivi, hao watavaa hivi, hao watavaa hivi, hao tupate triangle.
Yes.
Namba 3. Wanasema tatu, triangle tatu.
Yeah, naam.
Yes.
Okay. Hongera sana wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Mabibi na mabwana ambao mnaendelea sasa kutufuatilia kupitia wakati huu huu ndani ya ukumbi huu huu wa Chamazi, tunaendelea kuzungumza na watu tofauti tofauti. Sasa hivi tumezungumza na mama mzazi wa Diana Hussein. Kwanza kabisa anasema hii shughuli jamani, yeye tu ni Mungu mwenyewe amemletea mtu anaitwa Rose, ni mwenyekiti wa kamati, amefanya hii shughuli imekuwa mubashara kabisa na imependeza. Lakini tumesikia na tumemuona wote kwa pamoja mtoto wako Diana anasema kwamba yeye kombe ambalo anapambana nalo ni kombe la sayansi, PCB, Physics, Chemistry and Biology.
Chemistry na biology. Yes.
Ni masomo magumu sana. Umejiandaaje sasa kumsapoti kwa kile ambacho anachokisema kwamba yeye anatarajia malengo yake makubwa kuwa profesa, lakini kuwa daktari bingwa wa masomo ya kuwachanisha mapacha walioungana, kuwatenganisha, kupasua ubongo? Umejipangaje kumsapoti?
Ndugu mtangazaji,
Wanakusikia na wanakutazama watu mashuhuda.
ni njozi ya kutoka akiwa mdogo. Sasa hivi wewe umeisikia leo akiwa mkubwa, lakini ni njozi ambayo alikuwa nayo toka akiwa mdogo, toka akiwa chekechea. Kila nikimuuliza huwa na tabia ya kufuatilia watoto wangu kwamba wewe unataka nini ili nidili na kile ambacho anakitaka. Lakini huyu mtoto alinihakikishia kabisa toka akiwa chekechea anataka kuwa daktari. Akiwa chekechea aliniambia nataka kuwa daktari. Ni daktari wa nini hakuniambia, lakini alitamani kuwa daktari. Alipofika darasa la 4 nilimuuliza tena, vipi, uko pale pale au umegeuka? Akasema hapana, tena nataka kuwa profesa.
Oh.
Akaongeza kitu kingine.
Mashallah, mashallah.
Alipofika darasa la 6 anaenda la 7, namuuliza bado uko pale au umegeuza yale ambayo ulitamani kuyaishi kwenye maisha yako? Akaniambia mama, tena nataka kazi yangu ya kwanza iwe kutenganisha watoto walioungana vichwa.
Do.
Nikamuuliza kwa mara nyingine, kwa hiyo unataka kuwa daktari wa ubongo? Akaniambia ndiyo, nataka kuwa daktari wa ubongo. Kwa hiyo akaniambia mama, fanya unaloliweza, hakikisha wewe unipeleke tu shule. Habari ya kusoma, habari ya kufanyaje, hiyo niachie mimi. Kazi yako wewe ni kutafuta hela kwa ajili ya ada, habari zingine niachie mimi. Nataka kuwa mtu muhimu katika nchi yangu ya Tanzania na hata nje ya nchi.
Lakini mtoto Diana ana babake mzazi, babake kipenzi kabisa. Nafikiri naye ninamuona yuko pembeni kabisa, yupo kona kwenye ukumbi kabisa pale, yuko pale.
Yes.
Vipi mna ulishawahi kumshirikisha kwenye hiyo kwenye maagano ya Diana?
Hiyo ndoto. Yes.
Mshawahi kukaa kwamba sasa mzee mwenzangu hili tunafanyaje? Mtoto ndoto, maana usije ukawa huja
Hapana, nikutoe tu shaka. Hakuna linalofanyika ndani ya familia baba asijue.
Yes.
Na namshukuru Mungu kwamba mtoto wangu ni kipenzi cha baba. Ni sawa mimi kama mama, lakini mimi mwenyewe naona kwamba huyu ameegemea wapi.
Ameegemea kwa baba.
Na hata sherehe hii unaona haya maandalizi yote hapa ukumbini. Yote, yani 90% ni baba yake.
Ni baba.
Lakini mimi naonekana kwa sababu unajua tena sisi wa mama.
Wa mama.
Yes.
Okay. Tunakushukuru sana kama jinsi mlivyoona mamake Diana anaendelea kujimwaya mwaya. Ne tumwache sasa aende kujiandaa naye pia aweze kuvaa mavazi yake ya gharama kubwa ambayo mwenyekiti kayaagiza kutoka nchi ya China pale. China. Huyu mwenyekiti ni kiboko.
Sana.
Huyu umemtoa wapi? Pale pale stereo au kuna sehemu zingine chimbo chimbo za ndani?
Acha kabisa, kama kuna dhahabu Mungu amenipa, basi ni huyu mtu.
Mwenyekiti Rose. Wapenzi watazamaji kutoka hapa viunga vya Chamanzi, ukumbi mashuhuri kabisa. Hii ni Wasamalia TV ambayo inakuletea kila kitu kinachoendelea kwenye ukumbi huu mashuhuri kabisa ulioko hapa Chamanzi. Nafikiri ni mamake Diana ameenda na amezungumza ambayo yanatufundisha sisi wazazi wenye watoto. Nafikiri utakuwa umejifunza mawili matatu, umeokota. Basi ulichokiokota hakikisha unakifanyia kazi. Lakini tu yeye anasema shukrani zake kwa wote wageni waalikwa ambao wamefika mahali hapa, anawashukuru sana, lakini pale mlipotoa Mungu akawajaze maradufu zaidi. Lakini ameendelea kumpa shukrani kubwa sana mwenyekiti wa shughuli yake ambaye ni Rose, sijajua Rose nani, au tumsikilize hapa hapa.
Yes.
Nafikiri hayuko mbali kwenye viunga hivi vya ukumbi, atakuwa yuko mbalimbali kidogo, sauti yake tutaisikia tu. Mwenyekiti wa kamati, tunakusikiliza hapa kwenye viunga vya Chamanzi ndani ya ukumbi hapa. Jina lako Rose nani? Watu wanataka kujua hapa ili wanapokutafuta kwa ajili ya kuwasimamia shughuli kama hii ambayo umeifanya leo kuwa shughuli namba 1 kwa nchi ya Tanzania hii. Unaitwa nani? Mwenyekiti Rose nani?
Rosiana Mungara.
Rosiana Rosiana Mngara.
Mungara.
Nafikiri watazamaji, wageni waalikwa wote watakuwa wamesikia Mngara.
Mngara.
Hawa akina Mngara ni watu wa wapi hawa?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Yes.
Wakina Mngara hawa.
Yes. Kaskazini hajawahi kutoka mtu mjinga. Yes.
Hawa pesa mbele.
Yaani sio pesa tu.
Pesa mbele hawa.
Hata ubongo pia unafanya kazi. Yes.
Rose Mngara kutoka kule Kilimanjaro. Huyu ni mwenyekiti wa shughuli ambaye ametufanya leo tuwepo hapa.
Yes.
Toa salamu kwa watu wako wawili hasa huku Kigamboni huku. Nikupendelee kuanzia Chamanzi kwenda mpaka Kigamboni baharini. Marafiki zako wawili ambao hawajafika hapa bado au wamefika hapa.
Okay. Mtu wa kwanza kabisa napenda kumsalimia designer wangu na mwandaaji wa mwanangu Diana Hussein, anaitwa Glory.
Glory.
Yes.
Huyu ni nani? Ni designer.
Designer pamoja na mtu ambaye amemwandaa yule mtoto kuwa katika muonekano utakaouona hapo ukumbini.
Anaitwa Glory nani?
Sijajua anaitwa Glory nani, lakini namjua kwa jina la Glory.
La Glory. Kwa hiyo unampa salamu za shukrani.
Shukrani na pia na pongezi.
Pongezi.
Mtoto amependeza.
Mtoto kapendeza.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Sio muda mrefu ataingia tena hapa akiwa amekuwa mubashara kabisa.
Yes. Na muda mchache tu nilikuwa nawasiliana naye, wako njiani wanakuja.
Wanakuja.
Yes.
Nafikiri kashafika sasa hivi.
Na amenihakikishia kila kitu kiko vizuri.
Tumemuona, naona yuko pale naye pia amependeza. Ameshaingia, nafikiri tu wewe hujamuona.
Yes.
Lakini tayari Glory, jina la Kilugha. Huyu Glory ni kutoka Mbeya.
Mbeya. Nako hakujawahi kutoka mtu mjinga.
Wana akili sana watu wa Mbeya hawa.
Sana.
Na ndio maana viongozi wengi wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini wa rais wetu Mama
Yes. Samia Suluhu Hassan,
ingawa sasa hivi anatetea kiti chake cha urais, anapigana kwelikweli mikoani kuwafanya wananchi wamuone tena bora kwa miaka 5 inayokuja, 25 kwenda 30.
20 kwenda 30.
Naam. Kwa hiyo Glory popote alipo, ninakuona ni mubashara kabisa, jina la Mbeya kule Kilugha. Hawa ni Wanyakyusa hawa.
Wanyakyusa.
Anaitwa Guro.
Yes.
Guro huyu ni mfanyabiashara kutoka viunga vya Ni wapi?
Mikwambe, Chekechea,
Mikwambe Chekechea. Ni mfanyabiashara bora kabisa, ana magenge makubwa sana ambako kama mtu una shughuli yako ukitaka vyakula vya aina mbalimbali, ndizi, lakini pia ana mabucha yake makubwa sana ya samaki, kuna mbuzi pale, ng'ombe, kila kitu.
kila kitu.
Kwa hiyo ukitaka shughuli yako uweze kupata vyakula bora, hasa vitoweo, basi umuone Gloria, ni Glory au Mama Clara kutoka pale Mikwambe Chekechea.
Yes, au Mama Clara. Yes,
Ni mama moja ambaye ni shughuli kwelikweli.
yuko vizuri, anapambana
Ni dada ambaye anawarisha pale Mikwambe Chekechea pale na kashafika, na watu wakitaka kumpata basi wamuone mwenyekiti wa shughuli hii ambaye ni Rosi.
na anapambana vilivyo
Ni Rosi. Ubini wake ni mgumu sana, unaweza ukajing'ata ulimi ikawa shida, na tunasubiri nyama kwa sasa hivi.
sana.
Naomba tutuache hapa na tuendelee sasa kuzungumza na wengine ambao wanaingia sasa. Tunaenda kuwafuata nje kuona namna nao pia shughuli ya leo wameipokeaje ya tarehe 21 ya mwezi wa 9 2025 viwanja vya Chamazi. Je, kuna lolote mama shughuli?
Ninapenda tu kuwashukuru watu wote ambao wameitika wito wangu, hasa siku hii muhimu kwa mtoto wangu, binti yangu kipenzi, mtoto wa pekee.
Mm. Mm. Mm.
Nina watoto wawili, lakini ninasema ni binti wangu wa pekee kwa sababu sina mtoto mwingine wa kike, na hata huyu mwingine ni wa kiume, naye ni wa pekee.
Mm. Mm.
Nafikiri baada ya shughuli hii ninaanza kuiandaa ya huyo mwingine wa kiume ambaye naye pia ni wa pekee.
Mm. Mm.
Kwa hivyo natoa shukrani nyingi sana kwa wageni waalikwa.
Mm. Mm.
Kwa kweli ni Mungu tu amefanya, maana ingekuwa ni mimi nisingeweza.
Mm. Mm.
Na nashukuru kwa kuitika wito wenu. Ni hii yote ni kwa sababu mnanipenda, mnanijali, mnanithamini na mmejua kwamba ni mtu muhimu kwenu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sina zaidi ya kuzungumza, namna nzuri ya kuzungumza kuwaambia watu, lakini niseme tu asanteni na Mungu awabariki.
Mm. Jamani, ni shukurani kubwa sana za Mama Diana, anawashukuru sana, na asiyeshukuru hata kwa kidogo, hata kikubwa pia hatuweza kushukuru, lakini yeye amewashukuru sana wageni waalikwa wote ambao wamefika katika viunga hivi kuja kumsapoti. Mmemkimbilia kiukweli kwa hiki mlichokifanya. Mama Diana anasema hana cha kuwalipa zaidi ya Mungu mwenyewe, atatenda jambo juu yenu. Lakini tuendelee kuwapokea wageni. Mama Diana, karibu sana kwa mara nyingine tena, baada ya kwenda kubadilisha nguo kupendeza, njoo tena kwenye viunga hapa studio kutoka Wasamalia TV hapa, zikiwa ziko ndani ya ukumbi huu huu,
Asante. Na leo ndo utaniona niko live.
yeah, uko live.
Live. Yani
Lakini Baraka Mpenja sio muda mrefu anaingia kwenye viunga hivi
nitapendeza kweli kweli.
eh?
Nitapendeza kweli kweli.
Kama hivi tu, kama nguo yako ya maandalizi imedamsh, je, yenyewe itakuwaje
Fanya unaona.
eh?
Fanya unaona.